Tunatoa jambo kwa FARDC yetu, tunatoa jambo kwa wazalendo, jambo kwa serikali yetu ya Kongo. Ni Top Dog tena mtoto UDPS ya tunaanguka na information yetu ya mupya, tunaanguka na information yetu ya mupya. Ni Top Dog tena mtoto UDPS, UDPS oye, UDPS viva, UDPS na likolo. Tunatoa jambo kwa wazalendo wote wenye kuishi ndani ya Kongo na nje ya Kongo, tunawasalimia. Source yetu inatuangukia sai, source yetu ya territoire ya Fizi na territoire ya Uvira Mwenga, source yetu ya Baraka, source yetu ya Nord Kivu. Banatuangushia information sasa hivi, banatuambia kama Banyarwanda banajirenforcer. Munifate mzuri bandugu yangu, Banyarwanda banajirenforcer. Plan ya Banyarwanda kujirenforcer, banataka kuangusha muji wa Baraka. Kama ninaanguka na hii information ni kwa sababu ilishakuwa confirmé. Wanyarwanda wanajirenforcer, wanataka kuangusha muji wa Baraka milima kwa milima mpaka watashukia Baraka. Na sai niko na wainformer, Kipupu iko mu mikono ya Banyarwanda, Kipupu iko mu mikono ya Wanyarwanda. Drone za Banyarwanda zilipiga Kipupu, zikatawanyisha raia, ziliua raia, zikabomola na manyumba za raia. Jeshi ya FARDC ilikuwa pale Kipupu ikakimbia. Wazalendo walijaribu kukamata defense, wakapigana wakapigana, wakakosa appui pia ya drone, habana drone, ikabidi nabo batoke juu ya attaque ya drone ilikuwa mingi, bakatoka, adui akaingia Kipupu. Hapa tuna alerte gouvernement, tunatoa alerte kwa serikali, tunasema serikali, jeshi ya FARDC iko inafanya kazi gani? Drone za FARDC ziko wapi? Wa ndugu zangu, tunaongea humu na tunaongeaka kila mara. Commandant region, chef d'état major, drone za FARDC ziko wapi? Kwa nini adui au anatumikisha drone? Drone toke Rwanda ije ipige Mukipupu, ipige territoire ya Uvira, ipige territoire ya Fizi, alafu na serikali tu iko tu inaangalia na macho, haita répliquer, haitafanya chochote kile. Ila tunajiuliza kwanza, jeshi ya FARDC mko na kazi gani hapa? Sasa tunaona kie hapa na mambo na kia nguvu, vitu biko vinaribika. Ijapo hiyo musipuzie bandugu zetu, raia ya Kongo, serikali ya Kongo, musipuzie mambo iko inakuya na inaribika. Ni lazima tuongee hii mambo. Drone za serikali ziko wapi? Hapa tuna alerte Yakutumba. Yakutumba, tuko na information yako yenye inatuangukia, banatuambia kama plan ya Banyarwanda banataka kuwa Yakutumba. Munifate mzuri, plan ya Banyarwanda kwa hivi bako banataka sasa kuua Yakutumba, na déjà pesa zilisha mwangika kubasoda ya FARDC. Commandant region alishakula pesa, anataka kuisha Yakutumba. Basoda ya FARDC benye bako na coalition na wazalendo na général Yakutumba tayari balishapewa consigne bauwe général Yakutumba. Tunaalerte général Yakutumba, fanya nguvu iwezekanavyo, jisépare na FARDC. Tunarudilia tena, wandugu zangu, mnifate mzuri, musije kusema ke Top Dog hakusemaka na waalerte. Pesa zilishaingia, commandant region alishakula pesa. Commandant mwenye ko anashimamia opération, commandant region mwenye ko Uvira mwenye anasimamia Uvira, Fizi, Mwenga, Minembwe wa FARDC alishakula pesa za kuua Yakutumba. Wenye kutupatia hii information ni wasoda wa FARDC wengine wale walikamatiwaka, wanatupa information yenye wanatumika mu M23. Wanatuambia ke balikuwa mukikao, Banyarwanda balikuwa mukikao, bakaja kuona no ni lazima kuresire vita muzuri muzuri. Baliona pio kubwa ambayo inabazuia sana ni Yakutumba, bakatosha kitita cha pesa wakatumia commandant region. Commandant region afanye nguvu bamuue Yakutumba, na hizo pesa zilishaingia, balishakuwa nazo, zilishagabuliwa na balishatosha na watu wa kuua Yakutumba. Yakutumba tunakualerte, toka, fanya haraka sana, toka mu FARDC. Kwanza bie siayua pourquoi Yakutumba lenda jiunga na FARDC. Weye uko mzalendo, kwa nini kwanza kupanga maopérations zako na FARDC na unaona FARDC ni wasaliti? Ulishajua ke commandant region ni msaliti, ulishajua commandant d'opération ni msaliti, pourquoi uko naenda tena kujiunga nabo? Ona jinsi walishaanza kukutafuta, ona jinsi walishaanza kukonyesha ke na wewe vile vile ulishakuwa kama vile mkula rushwa. So tunaanguka hapa na information kutoka kwenye source yetu, na mukishasikia naanguka umu muyue ke information ilishakuwa confirmée. Yakutumba banataka kukupiga masase, fanya nguvu, jisépare na wa FARDC ngali haraka sana. Kama haufanyi hivi vyenye tuko tunaongea, mutajisikilia. Ni Top Dog tena mtoto wa UDPS, UDPS oye, UDPS viva, UDPS na likolo. Tunasema Yakutumba, jitahidi jisépare toka mu FARDC, acha kushirikiana na FARDC kwa sababu FARDC tayari ni wasaliti. Wewe angalia kwanza jinsi mulipigaka vita ya Makobola, vita ya Kashekezi, vita ya kwa Munene, jinsi mulipigana vita Kigongo na Katongo. Zile drone zilikuwa zina bombarde ziliendaka wapi? Juu ya nini tena zile drone hazipigi? Kipupu ilishaanguka mu mikono ya Wanyarwanda. AFC M23 Twirwaneho, jeshi ya Rwanda balisha kamata Kipupu. Leo hii niko nabambia Kipupu iko mikono ya Wanyarwanda. So tunawaambia sasa, kama Kipupu inakamatiwa, drone za Rwanda zilipiga, drone za FARDC ziko wapi? Adui iko anaendelea na kusonga mbele. Jeshi ya FARDC tuwepo ni kurudia nyuma, hakuna kupiga, hakuna kupandisha drone, hakuna kufanya chochote. Jeshi ya FARDC mko mnini? Muko munini? Commandant d'opération, commandant region uko munini? Na commandant region ulisha kula pesa za kutaka kuisha Yakutumba. Yaani info yako tulisha confirmer. Hii habari ni ya kweli bana. Ndio hivyo tunawajulisha kusema ke Yakutumba, ujitahidi ujisépare toka, acha kuongoza au kutembelea au kuwa pamoja kushikamana na FARDC, sino utakufa.
Ndugu yangu, ndugu yetu, sijui kama ni kaka ama ni dada Frankage, merci kwa kuweza kupartager hii audio ya hizi ngotani humu ndani na maaudio sawa ya hivi ama maparole sawa ya hivi, inaomba kila mtu aiweke jalousement na kuimettre en considération. Hiyo sio message ambaye tunapasha kuichukulia sawa vile mambo ya réseaux sociaux. Ile ni vrai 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 détermination ambaye Watusi wako nayo. Hii message yenye munacapter kwa hao wamama wa Kinyarwanda Watusi, musiichukulie kama ni utani ama ni mambo tu ya maréseaux sociaux. Hapana, pale bana dévoiler vrai vrai détermination biko nayo, na hii message kama ya hivi Inaomba kila Mkongomani, kila mtoto wote wa Grand Kivu, kila mtoto wote wa Sud Kivu, wa Nord Kivu, kila mtoto wote wa Kibembe, wa Kifuliru, Banyindu, sijue Bavira, Barega, tout le monde doivent être au courant de ce message. Et on doit, yani tuichukulie au sérieux. Musichukulie aba bamama bakitusi sawa vile mambo ya bujinga na bupumbavu ya aba badada yetu ili kwenda kufanya banasema nini, marando zabo za upumbavu za kutukananaka kuma réseaux sociaux. Unasikia? Aba batusi ile njo vrai secret yabo bana. Hii ni message enye inaomba tuichukulie en considération, na hii message kila mtu mwenye unajua kama uko a contact na wazalendo wazee betu bebiko kule kumugini sur terrain kuipartager hii message. Inaomba mu niveau ya société civile yote ya Uvira, Baraka, partout mu Congo, hii message inaomba ifike na même kuifanyia manifestation, inaomba kuifanyia manifestation, kuiandikia mabarua na kuambia population yote ya watoto wa Grand Kivu ifo tujiprépare kuvita kubwa na batusi. Musichukulie message ya baba mama sawa vile ujinga, sawa vile utani, balikia kufanya bujinga kuma réseaux sociaux hapa.
Hatutumiage eti tulisema.
Trump.
Mimi acha baba Kongomani banayua ukweli, banayuaga kama Banyamurenge bako intelligent, ana banayuaga Banyamurenge banakuaga na akili. Sisi tunatumiaga akili, hatumutumiagi maémotions, hatutumiagi eti tulisema. Vitu vyetu tunatumiaga akili. Balizania hii game bameshinda juu baliingia juu Trump alisema kuna siku na sisi Trump atasema tuingie, na sisi hatuingiagi tu hivi. Kwa nini hajatutoa Bukavu? Kwani hawawezi fikiria? Kwa nini hajawaambia batoke Goma? Hawawezi fikiria juu akili yao inakuaga kwa kucheza miziki, kwa kuna ni kukula, maakili zao zinakuaga kukula, akili zao zinakuaga kucheza miziki. Yani akili ya Wakongomani inakuaga inaishiaga tu hapo. Yani ukimwekea muziki, mwekee na pombe, umwekee na chakula, nyama, akili yao ndo hapo sasa. Lakini mtusi mbele umpatie chakula anafikiriaga kwanza. Mtusi mbele ya kufanya kitu huwa anakuaga na plan, anasema plani A ikishindikana plani B. Sasa hiyo ndo tuko kwa plani B, Banyamurenge tuko kwa plani B. Kwa nini abatuambia tulitoa point zero, point zero imetoka. Saa hii tuko karibu, Gipupu imetoka. Ha. Tuko karibu hapo tunaangalia Fizi, tunaangalia Baraka, tunaangalia michezo banacheza. Tuwaambie sisi Banyamurenge tuko na akili, tunatumia akili, hatujashindwa, hamujaingia kwa nguvu yenu Uvira, tuliwapisha tukatoka, lakini tukirudi tutarudi tena kwa nguvu yetu na mtakimbia. Mimi chenye naambiaga Wakongomani, mupende musitaki, Kongo tutaishi na tulikuwa tunababembeleza tunaishi tu na Banyamurenge tu. Sasa hii tukirudia tutarudi na Bagande, tutarudi na Bakenya, tutarudi na Banyarwanda. Vile unasikia mtusi wa Murundi anakuya yani hiyo Uvira hautakuwa unajua mtusi Murundi, mtusi Mnyarwanda, mtusi Mnyamurenge, mtusi batusi ba Kenya, hautajua batusi ba Kasai, yani itakuwa Rwanda na ba Ethiopia, hamtajua batusi ba Israeli.
Ethiopia. Ethiopia.
Sisi wote tutamixia kwa hiyo Uvira, mtashangaa muzibura, nyinyi mtapotea. Nawaambia Wakongomani mtapotea mwa hiyo Uvira, na sisi tunatumia akili. Nyinyi mnatumia bushenzi na bupumbafu yenu, lakini nawaambia tukiingia Uvira, mkiona tu Uvira, hapana hiyo eti Ndayishimiye amesema. Ndayishimiye tunayua ni Muhutu, ni FDLR huyo, hata hatuambii kitu. Tukirudia sahii tunaweza tunakaa tuna contrôle hiyo airport ya Burundi. Kwa nini haifanyi? Juu sahii iko kwa mikono ya AFC, tunaicontrôle na tuko pale, mumeturudisha nyuma kidogo tukarudi.
Tuna contrôle airport ya Burundi, tunaicontrôle. Ndege haiwezi simama tukiwa pale, hatujataka haiwezi simama bado tu tuliwachako kasenta ka Uvira kutoka sijui Kavimvira kufika Kalundu, ndo mnafurahi eti wametoka Uvira. Tulitoka, lakini nawaambia sisi tuko na intelligence, benye balibakia wengi tulifanya bamaibobo ndo wengi. Tutabakia Uvira na tutabakia Uvira na tutakaa. Nyinyi ndo mtakuwa bafanyakazi betu ba munyumba, muyuwe hivyo, nyinyi mtatufanyia kazi ya munyumba kila wakati, tunakuwa tunabategeka, tunabategekaga nyinyi. Hey, mama we hey. Mtashangaa, mtaregretter na sahi hakuna, hatutakuwa na mpuwe tena, eti huyu ni mtoto, eti huyu ni mama, eti huyu ni nani. Juu tuliona nyinyi wote ni wezi, mnaenda kuiba, hata mnaiba makazi yenye haina mavide ya mafanta, mtaiuza wapi? Mavide ya mafanta mtaipeleka wapi? Mnakuwaga tu ba empoli. Sijui hata Tshisekedi vile baba yao alikuwa anachuruza pizza Uingereza, ndo maana nabo akili yao inakaa Uingereza, habana akili, yani akili yao ni kuangalia tu mataifa. Hakuna, habawezi jipigania, habana kisoda, habana kitu, basoda babo ba maibobo habajui hata akili, habajui hata wako na gouvernement gani. Mungoyele.
Bo, nadhani kila mtu anasikia hii message ya huyu Mbaraga, huyu mwanamke. Bo, mtanisamee kwanza kutumikisha ile system ile ama ile langage kusema kinuni Mbaraga. Bo, nadhani batu wanajua depuis zamani aba batu wanasema keno wakunipatia nguvu ya bantu, wakunipatia nguvu ya bantu ananima akili yake. Maake abo kwabo banatunaka kama sie tuko bajinga, tuko bibumbafu, ginsi wanatuitaka bichuchu, aseme njo ginsi tuko. Alors ni wakati ya kila mtu mwenye ni mkongomani, mwenye ni mkongomani halisi, mwenye ko mu M23, AFC, RDF, UPDF, akuwe na zamiri, ajue ni nini yenye tuko napigana na ni vita gani yenye tuko napigana nayo. Wakati yenye mtu mwingine anawaza keno tuko napigania ni vita ya pouvoir, keno Felix atoke, bile wenyewe wa politisi wengine wengine wako nafanya, oh, wakati mtu anaongea se huyu anakuwa FDLR, wakati mtu anaongea huyu ni Mukasai, oh, huyu ni Muluba, vitu vya sana vile. Mes chers frères congolais, tulamuke. Mes chers frères africains, wa Afrika wote kwenye muko, hii vita yenye tuko napigana hapa mu Afrique Centrale, yaani mu Congo, mu DRC, haiko vita ya Congo na Rwanda, hapana. Ni vita yenye inaangalia kila mtu mwenye anaitiwa ni Bantu, kila mtu mwenye anajua kama ni Africain. Hii vita inamconcerne. Ni wenu Komanda Bahati Eric, chunga tuendeleshe message ya ndugu tulikatia katikati ifike kumwisho. Ukipenda kutupatia mawazo ama kutusapoti mkila kitu chote ya kusaidia wazalendo ama kushauri ama maorientation fulani ama renseignement fulani juu ya kuproteger nchi yetu contre aba wanyanguzi aba ya M23 AFC, unatukontakte tu ku numero yetu plus 243 98 38 28 149, 098 38 28 149. Tusikilie tuendeleshe kumwisho ya message ya ndugu.
Hapana, hii message ni vrai détermination biko nayo na njo plan biko nayo. So ndugu yangu, merci sana kuweza kutupartager hii message humu na muipartager kwa kila mkongomani wote waki batoto benye shie jeunesse ya jeunesse congolaise, jeunesse ya Grand Kivu. Déjà munasikia manini maqualification déjà yenye balisha tuqualifier, maconnotation yenye balisha tuno, et c'est vrai, unakuta majorité wende ku masomo, ku université, ku collège, benye biko banatia mambo ya buvoyou, majorité utakuta ni batoto ya bakongomani. Kama alipata kakazi mu McDonald, anaona kama njo mwisho wa maisha ile yake, anaona Bulaya, anafika Bulaya, anafika mbinguni. Mais abo bana dévoiler secret yabo na biko déterminé kwa ile, biko déterminé kwa ile. Alors peuple congolais, Peuple du Grand Kivu, soyons sérieux, soyons prêts pour affronter et faire une grande guerre avec Batusi.